A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo ningependa kujua tunaanza mlango gani, kwa sababu na nilipata ulalamishi ya kwamba mlango huu tuliozungumza, mlango wa tano, haukufahamika. Kwa hivyo, je, mwaniruhusu turegelee ama tuende katika mlango wa sita ambao ni mlango wa babu nisf katika vile vigawanyo vilivyoainishwa katika Qur'an na Sunna? Naam,
Naam, tunaendelea na babu nisfu.
babu nisf.
Tuendelee hapa. Naam, hapa tuendelee hapa inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabi mubin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa leo tuko katika mlango wa sita, yani tukiwa tumefanya takriban milango mitano. Mlango wa kwanza ambao ulikuwa ukizungumzia babu asbabul mirath, yani mlango ambao unazungumzia sababu za mirath. Mlango wa pili ukazungumzia babu mawani'u au mawani'i almirath, mlango ambao unazungumzia vitu gani vinavyomzuia ya kurithi. Kisha tukazungumza mlango wa tatu ambao babu alwarithuna min arrijal, mlango ambao unazungumzia wale wenye kurithi katika wanaume. Kisha tukazungumzia mlango wa nne ambao ukawa unazungumzia babu alwarithatu minan nisa, mlango ambao unahusu wenye kurithi katika wanawake. Na tukazungumzia wiki au kikao kilichopita babu alfurudhi almuqaddarati fi kitabillahi ta'ala, mlango ambao unazungumzia zile fardhi zilizokadiriwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo tukirejelea kwa haraka haraka tulizungumzia masuala ambayo yanahusiana na yani kwamba wenye kurithi huwa ni aina mbili, fardhun wa ta'sibun ala ma kusima, kama ilivyoelezea katika mashairi ya Ibn Jazari. Ni fardhu ni aina mbili za kurithi ambazo moja ni fardhun na ya pili ni ta'sibun. Wenye kurithi kwa fardhi ni wale ambao wanarithi katika fardhi ambayo iko katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'sibun ni wale wanaohusika wanaohusiana na yule yani ambaye ameondoka katika ulimwengu, anahusiana nao, lakini katika vigawanyo vile havikutajwa katika Qur'ani, hivyo vimetajwa katika Sunna vile vya tahsibu. Na leo tukizungumzia milango au mlango ambao unazungumzia yani unaitwa babu an-nisfu, yani mlango katika vile vigawanyo ambavyo vimeainishwa kwenye Qur'ani. Ikasema babu an-nisfu. Ibn Jazari akasema katika matnu Rahabia akasema babu an-nisfu wan-nisfu fardhu khamsatin afradi الزوج والأنثى من الأولاد وبنت الابن عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. رجلتنا والنصف فرض خمسة أفراد الزوج والأنثى من الأولاد وبنت الابن عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب أو عن معصب. Kwa hivyo tunaanza katika vigawanyo hivi ambavyo yani vya asudus au afwan vigawanyo vya nisfu. Kina nani wenye kurithi nusu? Kwa sababu wenye kurithi nusu katika zile yani Alladhina yarithuna an-nisfu, wenye kurithi katika vile vigawanyo vya nusu. Na nusu mara nyingi inakuwa ni moja, yani 1/2, hiyo ndio inakuwa ni nusu, na ndio kigawanyo au ndio sehemu ambayo ni kubwa katika ile nusu. Kwa hiyo akasema kwamba wan nisfu fardhu khamsatin afradi, na nusu ni fardhi ya warithi watano, kila mmoja hustahiki pale anapokuwa ni mrithi pekee. Kwa hivyo tunapata kwamba wan nisfu fardhu khamsati afradi, yani nusu ni fardhu ya warithi watano, yani warithi watano ndio wanastahiki kurithi nusu. Kwa hivyo katika wale ambao wenye kurithi hii nusu, mmoja hustahiki pale anapokuwa ni mrithi pekee. Yani anapopatikana mrithi ambaye anakuwa ni pekee inda infiradi, mara nyingi ndio anakuwa yeye anarithi nusu peke yake, kwa sababu hana mwenzake wa kumrithi. Kwa hivyo ndo akaanza katika wale nusu. Wa kwanza ni azauju wal untha min al auladi, mtu wa kwanza mwenye kurithi nusu, anastahiki wenye kurithi ile nusu. Mtu wa kwanza wenye kustahiki hiyo nusu ni mume, ikiwa mrithiwa mke hakuacha tawi. Ikiwa yule mrithiwa mke hakuacha tawi, basi yani katika tawi iwe ni ibnu au binti au ibnu ibni au binti ibni au wajukuu kwa mtoto wa kiume. Kwa hivyo hilo ndio tawi ambalo kwa ufupi ni kwamba hakuna mtu mwenye kumzuia katika wale, na hakuna lile tawi ambalo linamfanya yeye limzuie yeye asichukue ile nusu. Pindi ikipatikana pale, basi ikiwa kutapatikana lile tawi, ndio kuna kiwango chengine cha shuka chini, akiwa vile vile. Kwa hivyo anapata pale ikiwa kumekosekana mrithiwa, yani katika yule mrithiwa ambaye atakuwa ni mke hakuacha tawi, na tawi lenyewe iwe ni tawi la mtoto wa kiume au mtoto wa kike au mtoto wa mtoto ambaye ni mjukuu au binti wa mtoto ambaye pia vile vile atakuwa ni wajukuu kwa mtoto wa kiume, na binti akiwa ni mrithi mmoja pekee katika watoto wa mrithiwa. Kisha mwingine wal untha min al auladi. Kwa hivyo tupata azauju wa kwanza ambaye ni nani? Mume. Na yule mume akiwa mrithiwa, mke hakuacha tawi, yani hakuacha tawi la watoto ama wajukuu katika watoto kama wale. Kwa hivyo tupata ya kwamba ikiwa atapatikana yule mume akiwa yeye yuko peke yake, basi ndio anachukua nusu kama ile. Na vile vile wal untha min al auladi, mara nyingi likitumika hili jina au likitumika hili neno la aulad, mara nyingi lina yani yashmilu al untha aldhakar wal untha. Mara nyingi ili aulad, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al unthayin. Tupata ya kwamba hili neno usi fi auladikum, auladikum kwamba ni mume na mke wote.
Dr. Afwan Dr. Samahani, tunaomba sauti kidogo, usidishe sauti kidogo, na nafikiri uko mbali na speaker yako, sijui sauti kidogo.
Basi wacha ni vitu kidogo karibu. Poleni, poleni, poleni. Je, nasikika hivyo? Naam.
Bado kidogo kidogo, iko vile vile bado.
Ngoja niangalie kama kuna ukarabati hapa, nizidishe njia ya sauti hapo. Zame. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hapo afdhal afdhal. Afadhali sana.
Afdhal, nilete karibu, ilikuwa iko juu kabisa, nimeweka juu kitu naona yani Nafikiri inasikika vizuri. Kwa hivyo twarudi tena ya kwamba wanisfu fardhu khamsatin afradi. Nadhani sauti inasikika sasa. Naam.
Naam, uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri.
Naam. Yani tukirejelea ya kwamba hili katika wale wenye kurithi tunasema ya kwamba wale wenye kurithi nusu kulingana na misingi au kulingana na mafundisho ambayo yapo katika Qur'ani, sema kwamba wanisfu fardhu khamsatin afradin, kwamba yani hichi kigawanyo cha nusu, nani mwenye kuchukua fardhi ya nusu ya wale warithi wanakuwa ni watano, kila mmoja hustahiki pale anapokuwa ni mrithi pekee. Yani mtu akiwa ni mrithi pekee katika yani urithi, anakuwa hakuna lile tawi, basi yeye ndiyo anachukua nusu. Kwa hivyo wenye kustahiki nusu, wa kwanza aliyotaja azauju. So tunaambiwa kwamba wenye kurithi nusu ni watano. Kwa hivyo wa kwanza ni mume. Ikiwa mume yule mrithiwa kaacha yani mke, na mke yule hakuacha tawi, na ikiwa ni tawi ni kwamba ni wale watu walio karibu zaidi, ambaye wa kwanza atakuwa ni mtoto ibnu au binti, anakuwa ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Ndio tunazungumza katika al-auladi, mara nyingi inatumika yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwahusia katika watoto wenu wa kiume na wa kike. Kwa hivyo ikiwa hakuna tawi, hakuacha tawi, tawi lenyewe ni la mtoto au mtoto wa kiume au binti au mjukuu ibnu ibnu, ambaye itakuwa ni mjukuu wa kiume, au binti ibnu itakuwa ni binti wa mtoto. Kwa hivyo inaweza kawa mtoto wa mjukuu wa kiume au mjukuu wa kike, wajukuu kwa mtoto wa kiume. Na wa pili, wal untha min al auladi, na mke au binti akiwa ni mrithiwa mmoja pekee katika watoto wa mrithiwa. Kwa hivyo tupata ya kwamba mtu wa kwanza anayerithi ni katika hali kama hiyo, awe ni azauju, yule mume akiwa hana yani mume yule ikiwa mrithiwa mke hakuacha tawi, na tawi tunajua ni wale watoto au wajukuu wa mtoto wa kiume au binti wa mtoto wa kiume, kama tulivyokuja katika yani misingi kama ile. Kama binti wa mtoto wa kike itakuwa haingii hapo, lakini anaingia ni binti katika yani hiyo ndio inaingia katika tawi lile ambalo linaingiliana na hali kama hiyo. Kwa hivyo tupata ya kwamba wal untha min al auladi, na binti akiwa ni mrithi vile vile mmoja pekee katika watoto wa mrithiwa. Wa bintul ibni inda faqdi albinti. Kwa hivyo tupata azauj, kisha tupata binti, wal untha min al auladi ikiwa yeye pia vile vile, na wa bintu al ibni inda faqdi albinti, na katika wenye kustahiki nusu pia vile vile ni binti wa ibni, yani mjukuu wa mrithiwa anapokuwa mrithi ni mrithi pekee pale anapokosekana binti wa mrithiwa. Kwa hivyo bint al-ibni ambaye atakuwa yeye ni binti au mtoto wa kike wa nani? Wa mtoto, ambaye itakuwa ni mjukuu vile vile. Kwa hivyo na katika wenye kustahiki nusu pia ni binti wa ibni, mjukuu wa mrithiwa anapokuwa mrithi pekee, yeye anapokuwa yeye yuko peke yake, inda faqdi albinti, pale anapokosekana binti wa mrithiwa. Naona inaeleweka hiyo. Wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti, na vile vile na ukhti, yani ikizungumza ukhti hapa inakuwa ni ukhti shaqiqa au ukhti halisa, ambaye ni ukhti wa kwa baba na mama, yani ambaye na yani ukhti yule ni katika ukhti ni shaqiqa halisa. Kuchukua nusu vile vile huyu ukhti huyu anapokuwa ukhti ndiye mrithi mmoja pekee. Kwa hivyo tupata ya kwamba wote hawa wakipatikana wako pekee ndio wanapata katika dhehebu la kila mufti, yani kulingana na ijma au kulingana na ijma ya wanazuoni, kulingana na yani wale wanazuoni kukubaliana katika suala kama hilo. Kwa hivyo tupata ya kwamba mtu wa kwanza anakuwa ni zauj kama ilivyokuja katika yani yale mazungumzo yaliyozungumzwa, yani mume atakuwa ni mume akiwa yeye mume yule hakuacha, yule mke hakuacha tawi, na tumezungumza tawi ni mtoto au yani awe ni ibnu au bint au bint au mtoto wa kike au ibnu ibni ama mjukuu au binti ibni vile vile au mjukuu wa kiume au wa kike. Kwa hivyo hawa tutawapata wa azauj wal untha min al-auladi, hao ni wawili. Kisha tukichukua watatu anakuwa ni bintu al-ibni inda faqdi al-binti, tunapata kwamba ni yule binti wa mtoto ambaye ni mjukuu wa kike, mrithiwa anapokuwa yeye ni mrithi pekee. Kwa hivyo ndio yeye pia vile vile anapata nusu. Wa nne ni ukhti ambaye atakuwa ni ukhti khalisa au ukhti shakika katika madhhab ya la kila mufti ambaye ni madhhabu ya wanazuoni, na hii ni ijmaa ya wanazuoni. Kwa hivyo tupata kwamba hawa katika ambao tumewataja ni wanne. Wa mwisho atakuwa ni ibnu al-ibni wa bintu ibni na binti, yani atakuwa ni ibni ibni, mtoto wa mtoto ambaye ni mjukuu, na binti ibni, na vile vile yani anakuwa ni binti wa mtoto ambaye ni wajukuu wanaozuoni, ambao wajukuu wenyewe anakuwa ni wajukuu wa kike na wa kiume. Wanazuoni wamekubaliana vile vile katika ijma kuwa ibnu na binti ibni, wajukuu wa mrithiwa, wanachukua nafasi ya ibni katika urithi na katika hukumu nyingine ambazo zimezungumziwa katika mirathi. Kwa hivyo tutapata wa baadaha al-ukhtu allati min al-ab, na baada yake ni ukht, yani na baada yake ni ukhti shaqiqa, kwa sababu anaanza baadaha al-ukhti allati min al-ab ni ukhti ambaye atakuwa yuko katika upande wa baba, ukhti kwa baba mmoja kustahiki nusu pale anapokuwa ni mrithi pekee. Vile vile yule ukhti ambaye atakuwa yuko upande wa baba, ukhti allati min al-ab, upande wa kwa baba. Kwa hivyo yeye vile vile anapopata fursa ya kuwa yeye yuko pekee, basi inda infiradihinna an muasabin, warithi watano hawa kustahiki nusu pale kila mmoja wao anapokuwa ni mrithi pekee, hakuna muasabin, yani hakuna mlango wa asaba ambao mlango huu tutauzungumzia baadaye, yani hana kaka wala baba wala ibni ibni mjukuu, ambaye mlango ule yani unaozungumzia wale ambao ni katika asaba. Vile vile nafikiri tumeigusia wakati ule uliopita katika milango kama hiyo, na pia vile vile tutagusia tena ili iweze kufahamika vizuri yani katika swala kama hili. Kwa hivyo tutapata ya kwamba hawa warithi wenye kustahiki kurithi nusu yani ni hawa ambao tumewataja ni watano, na katika hali hii ya kuwataja warithi hawa, wa kwanza anakuwa ni mume ambaye ni azauj, wa pili anakuwa ni bint ambaye ni binti, yani binti wa marehemu, yani mume anakuwa ni mume wa marehemu, binti atakuwa ni binti wa marehemu, na watatu atakuwa ni binti ibni ambaye ni mjukuu, wa nne atakuwa ni ukhti shaqiqa ambaye ni ukhti khalisa, na watano anakuwa ni ukhti kwa baba mmoja. Kwa hivyo pindi huyu mume anaporithi unakosekana tawi, tawi lile la mtoto au mjukuu wa kiume au wa kike. Na wa pili ni vile binti anarithi vile vile, ikiwa yeye atakuwa atapata ile nusu, ikiwa atakuwa ni infiradi, yeye yuko pekee vile vile. Binti ibni vile vile mjukuu wa binti ambaye atakuwa ni mjukuu wa kike wa mtoto ambaye ni mjukuu, vile vile atapata hiyo. Na ukhti shaqiqa ambaye atakuwa ni ukhti halisa. Na ukhti halisa tuzungumza mara nyingi ni yule ukhti au yule dada ambaye yuko sehemu zote mbili, kwa baba na kwa mama, na ukhti kwa baba mmoja, na vile vile huyu anakuwa ni ukhti yani al-ab. Na huyu katika ukhti al-ab anakuwa katika upande mmoja vile vile, yani ni yule dada ambaye dada yule anashirikiana na marehemu kwa upande wa baba peke yake. Yule mmoja ni katika upande wa baba na mama, na huyu mara nyingi katika upande wa baba na mama anapopatikana basi huyu kwa upande wa baba peke yake inakuwa yani hapati, lakini yule akipatikana katika yani amekosekana, basi yeye peke yake ndio anapata kiwango kile cha nusu kama ilivyokuja katika mafundisho ya Qur'an. Na mume, wale warithi ambao wastahiki nusu kama ni hao tuliowazungumza, na kuna yani pia mafundisho ambayo yana yani wakati gani yeye huyu anapopata ile nusu Kama tulivyozungumza, ile nusu anaipata katika wakati ambao yarithu nisfu khamsatun min alwarithin, kama tulivyozungumza, yani wa kwanza akiwa ni azauj in lam yakun lizauja yani waladu minhu au min ghairihi, ndio ile inakuwa faru alwarith kama ilivyozungumzwa au tulivyozungumzia hapo awali. Kwa hivyo tutapata mume, yule mume yani kuna dalili gani ya kujulisha ya kwamba yule mume ana kiwango kile anastahili kukipata? Kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, nanyi waume ambao mnaowarithi wale ambao wameondoka wake zenu, wanaondoka katika ulimwengu, mkimrithi mwanamke basi mnastahiki nusu katika walichoacha wake zenu ambao wale ni mrithiwa, kwa sharti hili, ikiwa hawakuwa na mtoto wa kiume au wa kike. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, ikiwa hawana watoto. Kwa hivyo ikiwa atakuwa na watoto, basi tunarudi tena tutapata kiwango chingine ambacho kitastahiki yeye kurithi. Kwa hivyo mume hustahiki nusu kwa sharti hili anapokuwa hakuna tawi, yani laysa hunaka far'u warithin, hakuna tawi la kumrithi yeye au tawi la mrithiwa ambao wale wanastahiki kumrithi yule mama. Anapopatikana mtoto wa kiume au mtoto wa kike, basi anakosa kile nusu, anapata kiwango chingine ambacho tutakuja kuzungumzia katika milango mingine. Kwa hivyo tutapata wa pili katika wale anakuwa ni binti, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, yani fa in kanat wahidatan falaha nisf, akiwa yule binti yuko peke yake basi atapata nusu. Nusu akishapata nusu, zile nyingine zinaangaliwa, je, kuna mtu ambaye yuweza kurithi katika watu wanaorithi? Basi wanarithi, yani albaqi yarithuna ta'siban, ndio tutakuja zungumzia wakati wa vile vigawanyo, anarithi katika njia ya asaba. Kwa hivyo, lakini akiwa mtoto wa kike ambao ni binti, ndiye mrithi mmoja pekee, wa inkanat wahidatan, yeye mrithi peke yake, basi atastahiki nusu. Kwa hivyo kama ilivyoelezea katika sura An-Nisa, yani lakini akiwa mtoto wa kike binti ndiye mrithi mmoja pekee, basi yeye astahiki kurithi nusu. Binti hustahiki nusu kwa masharti mawili haya: anapokuwa hana mshirika ukhti wake mmoja au wengi. Kwa hivyo ikiwa hana mshirika, mshirika yule awe ni ukhti wake mmoja au wengi. Kwa hivyo ikiwa watakuwa ni hakuna mshirika katika hilo, iko yeye peke yake, basi ndio atachukua nusu. Ndio in kanat wahidatan falaha nisf, na hakuna asab akhi wake mmoja, ikiwa kutakuwa vile vile hakuna muasab kama tulivyozungumzia, ikiwa hakuna muasab au alasaba, asaba itakuwa ni ndugu zake wa kiume au zaidi, hiyo ni mmoja au zaidi. Kwa hivyo yani ile ndio inaingia yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wakiwa watakuwa watoto wengi wa kiume au wa kike, wale ambao watakuwa sasa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, na wao ikiwa hawana mshirika katika ukhti mmoja au wengi, basi yeye atapata nusu. Kwa hivyo apatikane kukosekane wenye kumrithi au far'i warith ambao waweze kumrithi wao katika pande zote, upande wa kiume au upande wa kike, na kukosekane pia vile vile watoto wa kike ambao ni ndugu zake kwa pamoja. Kwa hivyo ikiwa watapatikana, basi hatopata nusu tena, kile kiwango kitapungua. Akiwa yeye yuko peke yake, basi kile kiwango ndio atakipata kiwango cha nusu kama ilivyoelezea katika suratu An-Nisa. Tukienda katika wengine au yule ukhti shaqiqa ambaye ni ukhti shaqiqa kama tulivyo itakuwa ni binti ibnu mjukuu. Binti ibni mjukuu hustahiki nusu anapokosekana binti wa mrithiwa. Kwa hivyo binti ibni ni mjukuu hustahiki nusu kwa masharti au masharti hayo matatu ambayo tutayazungumza. Masharti yenyewe ambayo yatamfanya yeye mjukuu hustahiki nusu kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, inapokuwa hakuna tawi la mrithiwa ambalo ni daraja la juu, yani ikiwa yeye hakuna tawi la mrithiwa ambao ni daraja la juu, kwa hivyo yeye ni binti ibni, kukosekana binti. Kwa hivyo huyu ni mtoto, ni mjukuu. Ikiwa kutapatikana mtoto, basi mjukuu atakuwa anawafanyia nini? Anawazuia, inaitwa hajb, yahjibunahu, kwa sababu iko far'ul warith, yuko mtu ambaye yafaa kurithi, ambaye mfano kuna baba na mtoto, na yule aliyefariki ameacha mtoto na mjukuu. Kwa hivyo yule mtoto ndio atakayechukua. Yule anayerithi ameacha binti na mjukuu wake. Kwa hivyo yule anayerithi atakuwa nani? Atakuwa ni binti, kwa sababu yule mjukuu hawezi kurithi. Kuna matatizo mengine yanatokea katika jamii, wakawa mpaka wale watoto wanataka kuwakimbia kwenda kurithi, na hali ya kwamba wale watoto wa yule mrithiwa bado wako hai, na wale wajukuu wakaanza vurugu. Hizo ni kesi nyingi ambazo zipo na zinaletwa katika yani jamii na katika yani sehemu ambazo watu wanajadiliana, au katika sehemu za ofisi za makadhi na kadhalika, kuzungumzia masuala kama hayo. Kwa hivyo mara nyingi binti yani hustahiki nusu anapokosekana binti wa mrithiwa. Kwa hivyo yule binti wa mrithiwa hayupo, kwa hivyo yeye atamrithi, ndio anakuwa ni mtoto wa kiume wa binti mrithiwa. Kwa hivyo binti ibni ni mtoto wa kike wa yule yani yule mrithiwa wa yule mrithiwa. Sasa yule mtoto wake, yule mjukuu wake wa kike ndio anaitwa binti ibni, ambaye anatoka katika yani upande wa mtoto wa kiume, ambaye mtoto wa kiume yule ana binti yake ndio anakuwa. Kwa hiyo hastahiki katika masharti yao matatu kama tulivyozungumza, inapokuwa hakuna tawi la mrithiwa ambalo ni daraja la juu, na tawi la mrithiwa, watoto wa mrithiwa ibnu au binti mmoja au wengi. Kwa hivyo kama tulivyozungumza, hiyo kutakuwa kuna yani mtoto au binti mmoja au wengi. Kwa hivyo ikiwa kutapatikana farul warith, basi yeye watoto wa mrithiwa yeye hatorithi hiyo nusu. Kwa hivyo na nyingine ni anapokuwa hana mshirika, yani ikiwa yeye atakuwa yuko peke yake, inda infiradiha, ikiwa atakuwa yuko peke yake basi atapata nusu. Lakini ikiwa atakuwa na washirika ambao ni ukhti wake mmoja au wengi, patikane ukhti mmoja au wengi, au binti ammi yake, au apatikane binti wa ammi ya yule yani yule ambaye yufaa kurithiwa. Kwa hivyo akipatikana binti wa ammi yake aliye daraja sawa na yeye, basi anapokuwa hana mshirika, yani ana mshirika mwenyewe awe katika hali kama hizi tulizozieleza, yeye ndo atapata yani hiyo fursa ya kupata nusu. Kwa hivyo, na anapokuwa hana muasib, yani muasib mara nyingi ni akhi wake au ndugu yake wa kiume mmoja au zaidi, na ikiwa ni wengi au ikiwa atakuwa ni mmoja au zaidi ya mmoja, ile mirathi itabadilika, hatopata nusu tena. Au ibni au mtoto wa ammi yake kama ilivyokuja, aliye daraja sawa na yeye. Kwa hivyo hiyo ndio anapokuwa hana muasib. Na muasib ni wale ambao tumewataja, awe ni ndugu yake au yani ndugu yake akiwa ni mmoja au zaidi, au watoto wa ammi zake ambao watakuwa wako katika yani daraja sawa na yeye. Naam. Ukhti shaqiqa, yani ukhti shaqiqa atakuwa ni ukhti halisa. Na ukhti khalisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Ikiwa mtu amehiliki, yani ameondoka katika ulimwengu, amefariki na hana mtoto, lakini ana ukhti, yani nimru'un halaka laysa lahu walad, yeye hana mtoto lakini walahu ukhtun, basi ana ukhti ambayo ukhti yule ni shaqiqa, ukhti halisa, falaha nisfu ma tarak, yani ukhti yule awe ni kwa baba mmoja, basi huyo ukhti atastahiki nusu ya yale aliyoacha mrithiwa. Kwa hivyo inimruun halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun Falaha nisfu ma tarak, kama alivyoelezea yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo ambayo tumeielezea. Naam. Kwa hivyo ukhti huyu shaqiqa anastahiki nusu kwa masharti manne. Sharti ya kwanza, inapokuwa hakuna muasib, yani hana ndugu yake wa kiume mmoja ama zaidi. Ikiwa kutakuwa hakuna ndugu yake mmoja au zaidi, kwa yeye atastahiki nusu. Na sharti ya pili, ikiwa anapokuwa hana mshirika, shirika mwenyewe ukhti wake mmoja au wengi. Kwa hivyo ikiwa wakiwa kuna shuraka ukhti wengi, basi inabadilika. Kwa hivyo anapokuwa hana mshirika, kwa peke yake, jambo la kwanza ni kusiwe na muasib, ndugu yake ambaye ni far'u warith, ambaye yuko katika yani ndugu yake wake mmoja au zaidi, au mmoja ama zaidi. Na ya pili ni anapokuwa hana mshirika ambaye ni katika dada zake mmoja ama awe ni dada wengi, kwa hivyo yeye anastahiki kupata nusu. Naam, ya tatu, inapokuwa hakuna tawi, hiyo hakuna far'ul warith, ambayo far'ul warith ile tawi la mrithiwa ni watoto wa mrithiwa, kama tulivyozungumza, wawe watoto wale ni ibnu au binti mmoja au wengi, awe ni mtoto wa kiume mmoja au binti, au vile vile awe ni binti mmoja au wengi, na wajukuu wake ambao watakuwa ni vilembwe vyake au vinying'inya vyake, au vilembwe na vilembwe, yani vilembwe na vinying'inya, wale ambao watakuwa wanaweza kumrithi, yani katika wale, je, itakuwa daraja ile hawa wamekosekana, kuna nani ambao wapo, kuna nani katika daraja kama hili. Kwa hivyo hiyo tunapata kwamba yani hizo ni katika masharti ambayo yanamfanya yule arithi nusu. Na ya mwisho, inapokuwa hakuna shina, yani shina la mrithiwa, yani shina lile wenye kustahiki kurithi katika wanaume ambao ni abu au babu. Hawa wanaitwa mashina kwa sababu gani? Kwa sababu ndio wenye kumrithi, yani watu wa karibu zaidi wa yule mrithiwa ambao ni abu, baba au babu na kwenda juu, au babu wa baba, ambapo itakuwa ni baba yani na babu na babu, yani yule ambaye atakuwa ni babu mkuu kutoka, yani itakuwa ni kama babu yake yule baba, kwa sababu atakuwa ni baba yani babu na yule babu wa baba ambaye atakuwa ni katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio watapata nusu, na hayo ndio masharti ambayo yanamfanya yeye yule ukhti shaqiqa ili apate nusu kama ilivyokuja, wala ukhtun walaha nisfu ma tarak, yani kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yani Qur'ani na katika mafundisho ambayo yamezungumzwa katika Qur'an. Naam. Ukhti, naam, ukhti wa kwa baba mmoja. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Ikiwa mtu amehaliki, amefariki kama hii tumeizungumza, hana mtoto lakini ana ukhti shaqiqa halisa au ukhti ambaye ni kwa baba mmoja, basi huyo ukhti atastahiki nusu ya yale aliyoacha mrithiwa. Kwa hivyo falaha nisfu ma tarak, fa in kanat wahidatan falaha nisfu, kama tulivyozungumza, yani ambayo yani wanastahiki kupata ile nusu kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika ukhti wa kwa baba mmoja hustahiki nusu kwa masharti matano, na sharti ya kwanza ni naam, sharti ya kwanza yani yaliyotangulia kwa ukhti shaqiqa kama tulivyoelezea, na la tano ni anapokuwa hakuna akhi shaqiqa na wala hakuna ukhti shaqiqa. Wakati ule ambapo anakuwa hakuna akhi shaqiqa na wala hakuna ukhti shaqiqa, katika hali kama ile yeye ndiyo anaweza kurithi nusu kama alivyoelezea katika mafundisho kama haya. Kwa hivyo tupata ya kwamba yani azauju kama tulivyoelezea, yani illam yakul lahu zawja, lizawja waladun minhu au min ghairi, kama tulivyoelezea, Au binti in infaradat, au binti atakapokuwa yuko peke yake. Na ya tatu bintul ibni in infaradat, na vile vile ya nne ya ambayo inakuwa ni al-ukhtu ash-shaqiqa, yani in infaradat, akiwa peke yake. Kwa hivyo haya yote na hawa wote wenye kurithi hii nusu mara nyingi inatokea wakiwa peke yao kama alivyoelezea. Kwa ufupi ni kwamba hawa warithi yani ile anisfu mara nyingi ikiwa watakuwa wako peke yake, hata yale masharti ikiwa yameelezewa, azauju mara nyingi ikiwa yeye illam yakun lizauja waladun minhu au min ghairi, ikiwa yeye atakuwa peke yake, yani ni farad. Na binti vile vile ikiwa binti yule atakuwa inimfaradat, atakuwa iko peke yake. Na bintul ibni, na binti ibni vile vile tuliyomuelezea inimfaradat, ikiwa atakuwa yuko peke yake. Al-ukhtu shaqiqa, ukhtu shaqiqa ambaye ni ukhtu alisa vile vile inimfaradat, katika njia ya ufupi, ikiwa yeye atakuwa yuko peke yake, hana yani wale faru alwarith. Na al-ukhtu li abi, na vile vile yule ukhti ambaye ni katika upande wa kwa baba kama ilivyoelezewa, la liabin inimfaradat, akiwa yeye yuko peke yake. Kwa hivyo ikiwa atakuwa na ndugu zake wa kiume wa kike, basi itakuwa yeye inapungua na hatopata ile. Akipatikana vile vile dadake, yani ambaye atakuwa katika yani hali moja, dada mmoja ama zaidi, vile vile atakosa ile. Kwa hivyo tuwapata kwa ufupi ya kwamba hawa wote wanarithi ile nusu wakipatikana kigezo cha kwamba wako peke yao na hawana wale warithi ambao wanafaa kwa nini, ama hawana yani muasabin wale wa karibu kama ilivyokuja katika mafundisho. Na kwa kufikia hapo, kulingana na yani na mafundisho haya, walahu ukhtun, yani kama alivyoelezea ya kwamba ukhti shaqiqa halisa au kwa baba mmoja, wanazuoni wamekubaliana kwa ijma kuwa muradi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtu amefariki hana mtoto lakini ana ukhti, basi huyo ukhti atastahiki nusu kama ilivyoelezewa katika yani Qur'ani, in imru'un halaka walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, kama ilivyoelezea katika Surat An-Nisa. Na vile vile ukhti yule shaqiqa halisa na ukhti wa kwa baba mmoja bila ya ukhti wa kwa mama, hivyo wanapata ile nusu ya vile vitu vilivyoachwa na mrithiwa na yule ambaye ni mrithiwa, yani na basi hawa ndio warithi watano ambao wenye kustahiki nusu, kama vile vile tulivyowataja, akiwemo wa kwanza ni mume na binti, na watatu akiwemo ni binti ibni ambaye ni mjukuu na kilembwe na kinying'inya na kilembwekeza, na vile vile ukhti shaqiqa ambaye ni ukhti halisa. Hawa wakiwa ni wanne, na wa mwisho tukimalizia anakuwa ni ukhti kwa baba mmoja. Kwa hivyo ni kwa njia ya urahisi tukirejelea kwa haraka haraka, anakuwa ni mume, yani yule mume, mke amefariki akamwacha mume peke yake. Kwa hivyo akiwachwa mume peke yake anapata nusu. Akiachwa mume kuna watoto, basi ile nusu yake inapungua. Kwa hivyo wa inkana, na vile vile binti, wa inkanat wahidatan falaha nisfu, ile walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Wa in kanat wahidatan falaha nisfu, akiwa yeye binti yuko peke yake basi anapata nusu. Kwa hivyo binti ibni, mjukuu na kilembwe na kinying'inya na kilembwekeza, akikosekana yule binti, basi binti ibni ndio anakuja na take over, yeye anapata kile kiwango cha nisfu kulingana inavyoshuka na mpaka inavyofika yani chini. Wanne anakuwa ni ukhti shakika. Ukhti shakika ni ukhti ambaye ni kwa baba na mama, na watano anakuwa ni ukhti kwa baba mmoja ambaye ndio anakuwa na nguvu kuliko kwa yule ukhti akiwa ni kwa mama, lakini akiwa na kwa mama na baba, yeye ndio anapata daraja ya juu zaidi kuliko yule ambaye atakuwa ni ukhti katika upande mmoja. Kwa hivyo ukhti halisa mara nyingi yeye ndio anakuwa na nguvu zaidi kuliko yule ukhti ambaye atakuwa ni kwa baba na mama. Kwa hivyo hawa ndio wenye kustahiki kurithi nusu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea katika zile aya tofauti tofauti na katika yale mazungumzo ambayo tumeyazungumza yanahusiana na yale mashairi Aliposema wanisfu fardhu khamsatin afradin azawju waluntha min alawladi wa bintu alibni inda faqdi albinti walukhtu fi madhhabi kulli mufti wa ba'daha alukhtu allati min alabi, ambaye ndio wa mwisho, inda infiradihinna am muasabin, kama alivyoelezea yani mazungumzo kama. Kwa hiyo ikiwa kutakuwa na yani mafundisho ambayo yameambatana katika hivi vigawanyo, na hivi vigawanyo tutavizungumzia kama vile vilivyozungumzwa yani katika vile furudh ambazo muqaddarati fi kitabillahi azza wa jalla, kama alivyosema wa'lam bi anna al-irthi naw'ani huma fardun wa mu'assabin au ta'sibin ala ma qusima, katika hali ya fardhu na ta'sib. Falfardhu fi nass alkitabi sittatun la farda fi al-irthi siwahuma albatta, kama alivyoelezea nisfun wa rub'un thumma nisfu ar-rubu' wa-thuluthu was-sudusu binassi ash-shar'i والثلثان وهما التمام فاحفظ فكل حافظ إمام, kama ilivyoelezea kwamba kuna nusu na kuna robo na kuna robo, yani nisfu rubu na thuluth, na vile vile kuna sudus. Hizi zote tutakuja zielezea. Kianza leo tumeanza na babu nisfu, tutakuja yani kutoka nusu, tutakuja nusu ya nusu nini ni robo, nusu ya robo nini ni thumun, kisha alafu kuna thuluthani, nusu ya thuluthani nini athuluth, kisha nusu ya thuluth ni asulus, kama tutakavyoelezea katika milango mingine. Kwa hivyo tuomba tuende polepole na turejeleeni, kwa sababu saa hizi ni wakati ambao tunahitaji kujua ni kina nani wanastahiki kurithi hii nusu, kama tulivyowataja katika yani zile namna ambazo tumezitaja, tuweze kuzifahamu vizuri na tuweze kushika polepole, si lazima tuende mbio, sababu kuna wengine wanalalamika kwa sasa tumefikia wakati ambapo mazungumzo ni marefu au pengine hayafahamiki, lakini tukienda polepole tutarejelea mara kwa mara iweze kufahamika, na hakuna njia tuweza kuelezea kwa njia nyingine isipokuwa njia ni hii. Turudi nyuma tujue ni kina nani wenye kustahiki na wapata kiwango gani. Kwa hivyo kwa sasa tumepata ya kwamba wale wenye kustahiki akianza mume na kisha aje binti, kisha aje binti al-ibni, kisha aje ukhti shaqiqa, kisha aje ukhti liabi, kama ilivyoelezewa katika misingi hii. Ndio itaweza kutufahamisha kwamba hivi ndio vigawanyo vilivyoainishwa kwa kulingana na Qur'ani na Sunna, na tunaanza na mlango huo ambao ni mlango wa nusu na vigawanyo vyake. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fika akhi, barakallahu fika. Naam, tunamkaribisha Ustadh Abdul Razak. Tafadhali Ustadh Abdul Razak.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair doktor. Nadhani mada ya leo kwa vile imekuwa imerakis katika kipengele kimoja tu, nadhani imeweza kueleweka vizuri kwamba waliotajwa leo ni wale wanaostahiki nusu tu katika kurithi.
Naam.
Kwa hivyo nadhani wengi watakuwa walioshiriki leo watakuwa wamemfahamu vizuri mhadhir katika kuwafafanua kwamba hawa ni wako watano tu kwa ufupi. Kwa hivyo wasiokuwa hao hawawezi kurithi nusu, na kitu ambacho kinawafanya wanarithi nusu kama ilivyofanuliwa kwa urefu ni kwamba hawa wakiwa ni warithi pekee. Hicho ni kigezo muhimu cha kuangalia kwamba wanakuwa ni wao tu peke yao. Kwa mfano, mume anarithi nusu, ametajwa, endapo kama mke atafariki lakini hana mtoto au mjukuu katika sura kama hiyo kutoka kwa mtoto wa kiume. Kwa hapa labda ufafanuzi mzuri ujue kwamba sio kwamba ni mjukuu wote tu yule ambaye akiwepo anaweza mume akarithi. Au wapo mjukuu anayezungumzwa hapa yule ambaye ametoka kwenye shina, yani kwa mtoto wa kiume. Halafu wa pili ametajwa mtoto wa kike ambaye huyu ni ukhti au huyu ni binti. Huyu binti ni naye vile vile anarithi nusu, kwa vile vile na masharti yake ambayo amefafanuliwa vile vile kwamba naye vile vile ni mrithi pekee. Hicho ni cha muhimu cha kuangalia kwanza, akiwa peke yake peke yake, yani vipi? Yani hana ndugu yake kama ndugu yake wa kike au ndugu yake wa kiume, hakuna mtu wa aina hiyo. Kwa hivyo Moja kwa moja huyu, sababu wakiwepo hawa hali yake ya kurithi itabadilika, lakini wakiwa hawapo itabidi anarithi katika hali ile ya kuwepo nusu. Hilo ndilo ambalo tunaloliangalia kwamba akiwepo anaangaliwa, je, yupo ambaye anashirikiana naye kama mwenzake katika daraja, kama ni binti mwingine wa kike kwa mabanati hapa, kwa hivyo anakuwa tena ile nusu hatoipata tena. Je, hakuna ndugu yake wa kiume ambaye yuko pamoja? Kama yupo, ina maana hatoweza kurithi nusu. Kwa hivyo kigezo ni kwamba awe mrithi wa pekee. Alafu anayefuatia ni kama utaja yule bintul ibn, yani mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, yani hapa na vile vile naye ana masharti yake na ambayo tayari yameshafafanuliwa, lakini la muhimu lile kwamba awe mrithi wa pekee. Angalia, maana huyu amezaliwa peke yake, yani kutokana na huyu binti. Kwa hivyo yeye akiwa yupo basi na hawapo wale ambao watamfanya asirithi nusu, kwa hivyo moja kwa moja na yeye atakuwa miongoni mwa wale wanaorithi nusu. Halafu ametajwa huyu ukhti khalisa au shaqiqa, ambaye ni dada khalisa, dada wa baba mmoja kwa baba mmoja, naye vile vile anarithi nusu akiwa mrithi wa pekee, na huyo vile vile ana masharti yake ambayo vile vile yamefafanuliwa kwa urefu kwamba hana ndugu ambaye labda anaweza kumfanya awe asaba, wala hakuna mtoto wa kike au hakuna mjukuu. Na dada khalisa na wa mwisho wake ambaye ni dada baba mmoja, naye vile vile hali zake ni sawa sawa na kama alivyo huyu ukhti shaqiqa, hakuna tofauti kwamba wote kwa yeye mrithi pekee, na masharti yake yanafanana na yale ya aliyokuwa ya ule ukhti khalisa au ukhti shaqiqa, na moja kwa moja, isipokuwa limeongezeka la tano kwamba yeye huyu kwamba asiwepo dada khalisa. Kama akiwepo huyo basi hatoweza kurithi nusu. Labda kumalizia tu hapa tu, kwa nini hakutajwa ukhti lilum au ukhti wa baba mmoja au wa mama mmoja? Naam, hapa huyu haingii hapa, na ndio maana hajatajwa. Na ukiangalia wote waliotajwa nusu, kuna reference, kuna dalili kwenye aya zile tatu za mirathi. Basi ukienda katika zile aya utaona kwamba kuna dalili ndiyo inayomrithisha nusu. Sasa huyu hakutajwa katika dalili zile, na ndiyo maana hatumuoni hapa katika kundi la wanaostahiki nusu. Yule atastahiki haki yake nyingine kama vile ambavyo utakapofika wakati wake itafafanuliwa. Na nadhani kwa biikhtisari shadidi inatosha hapa kuweza kujaribu kuweka sawa. Labda tufungue sasa ukumbi wa maswali kama yapo, na kama vile utaratibu tulivyosema kwamba ukitaka kuuliza swala unaweza kutumia hapo kwenye chat, na vile vile kama unataka kuzungumza moja kwa moja unaweza kunyanyua mkono, alafu tutakupa ruhusa na tutamuomba admin awaachie kwamba wanaweza kuweza kuji unmute na kuweza kuuliza maswala. Naam.
Barakallahu fika, barakallahu fika. Na vile vile ningependa kukutaarifuni kwamba tutakuwa na Ramadan lectures kuanzia Tuesday inshallah, mwanzoni wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Itakuwa kwa Kiswahili na English na itakuwa from 1800 hours PM up to 1930 PM inshallah.
Na inshallah katika mipangilio yani, nafikiri kwa pia tujajadiliana kwa sababu ya kipindi hichi cha Ramadhan na zile harakati ambazo zipo ni nyingi za kibinafsi, za kijamii na vile vile harakati nyingi, kwa sababu mimi niko na muasasa ambayo muasasa ile huwa tuna activities nyingi za Ramadhani. Kwa hiyo ningependa kama itawezekana tuendelee na darasa yetu baada ya Ramadhani inshallah.
Sababu kuna mambo mengi Ramadhan. Sasa sijui pengine Sheikh Abdurrazzaq mna mawazo gani?
Naam, jazakallahu khair. Tulizungumza hili nadhani na tuliwahi kukugusia huko nyuma, na Ustaz Faisal alizungumza na wewe.
Naam.
Lakini sasa nadhani tutakutana na siku moja ndani ya Ramadhani, itakuwa kama itakuwepo darsa Ramadhani kama ya 14 au ya 13, lakini kwa vile umeshatutanabahisha mapema, basi inshallah tutafanya maarifa mengine. Kwa sikio tutalisitisha darsa la mirathi katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na biidhnillahi taala litaendelea baada ya Ramadhani inshallah.
Naam. Ramadhani.
Naam, doktor, na kulikuwa na suala moja katika darsa iliyopita tuliliwacha, kama unalikumbuka.
Naam. Naam.
Alikuja mmoja katika wanadarsa aliuliza kwamba aliacha halikuwa clear, tukamuomba atupe ufafanuzi, na baada ya kupata ufafanuzi alisema kwamba huyu aliacha akh baba mmoja wawili katika huwa alofariki, kisha akaacha ukhti baba mmoja mmoja, halafu akaacha akh shaqiq, yani akh wa baba mmoja na baba na mama mmoja mmoja, na shaqiqa, na akaacha dada wa baba mmoja na mama mmoja mmoja.
Naam. Naam.
Na tulivyomuuliza zaidi alisema hamna warithi wengine isipokuwa hao. Sasa alitaka kujua viwango vyao watarithi vipi hawa.
Naam.
Naam.
Nafikiri tuligusia pale tukasema, nafikiri tulizungumza mimi na wewe Sheikh.
Naam.
Naam, tukasema kwamba watakaorithi ni akh shaqiq na ukhti shaqiqa. Wale wengine watazuiliwa, yani wanakuwa ni yuhjab hajba hirmania. Yani hatujaingia mlango, na ni mlango ambao pia tutakuja kuzungumzia, mlango babul hajb, kina nani wenye kuzuiliwa. Kwa hivyo watarithi ni atakayerithi katika hao ni akh shaqiq na ukhti shaqiqa. Wale wengine ambao ndio wa inkanu ikhwatan rijalan wa nisaan walidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan walidhakaru mithlu hadhi al-unthayayn, wao watarithi yani mume mke anapata nusu. Nafikiri hilo swali litakuwa limejibika inshallah.
Naam, jazakallahu khair. Na nadhani watu walisiona kwamba kulikuwa na wale baba mmoja, wale vipi, wale hawarithi kwa sababu tayari wako warithi waliokuwa wana daraja ambayo ni bora zaidi kuliko wao.
Sawa.
Kwa hivyo ingawa hao wako wengi zaidi, wako watatu watakosa, hao wako wawili tu, ndio hao wako wawili, lakini hao ndio watakaopewa aulawia, yani kupewa ile priority katika kurithishwa kuliko wale wa baba mmoja ambao wao sababu ya uhusiano wao huwa huyu kwa yule aliyefariki ni uko mkubwa, wameshirikiana baba, hali kadhalika wameshirikiana mama, na kwa sababu hiyo ndiyo maana watarithishwa hawa na wale wengine hawatoweza kurithishwa.
Naam.
Naam, tunasubiri kama kuna masuala mengine ya darsa hasa ya leo katika wale wanaorithi nusu, kama kuna kitu chochote mfano hakijafahamika tunataka kirudiwe tena, au kama kuna maelezo yoyote ambayo yanataka ufafanuzi wa ziada, au kuna suala limetatizika mtu hajafahamu anataka kuuliza, tungelipendelea mtu yoyote yule ruhusa kuuliza. Naam, naona inaonekana kimya, sioni kwenye chati chochote leo hapa. Kwenye chati nimeangalia sioni kitu na wala hatuoni mikono, kwa hivyo inaonekana mada imefahamika vizuri, alhamdulillah.
Alhamdulillah inshallah.
Na basi Abu Zakaria, mimi nakurudishia ukumbi. Naam.
Naam, barakallahu fikum akhi, barakallahu fikum. Kwa hivyo kama hakuna maswala isipokuwa narejea tena tu inshallah tutakuwa Na lecture zetu za Ramadhani inshallah kwa mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani ambazo zitaanza saa 12 jioni mpaka saa 1:30 inshallah. Kwa hivyo tutafikia hapa na tunamshukuru Allah alhamdulillah, na tunamwomba Allah inshallah kubarikini kwa kila kheri walimu wetu mliotuelimisha leo hii inshallah, na vile vile nawashukuru wote kwa kila mmoja ambaye alihudhuria inshallah.
Sawa.
Subhana Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, nashhadu an la ilaha illa anta
Sallallahu alaihi.
astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam.